Hello, shalom. Salimu kwa jina la Yesu Kristo. Jina naitwa Alpha Aldo na leo ni siku nyingine katika mwendelezo wa sehemu ya pili wa ujumbe unaosema yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Sehemu ya kwanza nilikusomea maandiko kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza bila shaka mpaka mstari wa 13 hivi, nikieleza habari za kijana aliyekuwa makaburini ambaye maandiko yanasema kwamba alikuwa amefungwa na pepo wachafu. Makaburini alikuwa akijikata kwa mawe, akipiga kelele na kilala huko. Kitendo hicho si cha kawaida, lakini maandiko yanaonyesha dhahiri kilikuwa ni ushawishi wa nguvu za giza ambazo zilikuwa juu yake. Ndugu alijaribu kumfunga kwa chain, lakini haikuwezekana. Pingu alizikata kwa uwezo wa nguvu au uwezo wa yule pepo. Sasa unaona mkono wa Mungu ulivyokuja kufanya kazi juu yake. Yesu Kristo anapita kwenye ule mji wa nchi ya Gerasi, ng'ambo ya nchi ya Gerasi, anamfungua huyu kijana, akili zake zinarudi kuwa timamu. Isingekuwa Yesu, yule kijana angekaa vile, wala msaada asingekuwepo. Hivyo yasiwezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na nilikueleza namna hivi jinsi unavyoweza kuweka tumaini kwa Mungu kwa jambo lolote lile. Unaweza ukafanya bidii katika akili, katika uwezo, katika nguvu, katika maarifa, ubunifu, sayansi na teknolojia. Kuna vitu utakwama, kuna vitu vinahitaji tu msaada wa Mungu mwenyewe. Leo katika mwendelezo nataka tumuone mwanamke mmoja aliyekuwa na shida ya kutokwa na damu kwa miaka 12. Habari zinatoka kitabu cha Marko sura ya 5 mstari kuanzia 25 hadi ule wa 34. Maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mstari wa 29, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Maandiko yanazidi kusema mstari wa 30, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, na wewe wasema ni nani aliyenigusa? Mstari wa 32, akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Mstari wa 34, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Huyu ni mwanamke aliyekuwa ana tatizo la kutokwa na damu. Maandiko yanasema ilikuwa ni miaka 12. Unaweza ukafikiri tatizo jinsi lilivyokuwa, miaka 12. Na katika miaka hiyo 12 si kwamba alikuwa amekaa tu asifanye chochote, hapana. Maandiko yanasema alikwenda kwa matabibu wengi ambako alikuwa analipa. Bila shaka mnafahamu mtu akiwa katika hali ya udhaifu lazima atafanya chochote kile ili kuweza apone. Kwa hiyo alienda kwa watu ambao wangemsaidia, akienda kujieleza, hapa nina tatizo hili, akimpa dawa na akatumia, lakini tatizo likaendelea miaka 12. Maandiko yanasema ya kwamba aligharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo. Alikuwa anapambana na afya yake, kwa lugha nyepesi kusema, na chochote alichokuwa nacho. Kama alikuwa na mifugo lazima atakuwa aliuza kwamba nipate kupona, mifugo naweza nikaipata, lakini afya yangu ni ya thamani zaidi. Kama alikuwa na mashamba, bila shaka aliyauza na chochote kile, ili tu kwamba aweze kuwa salama. Afya ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ndio msingi wa kitu chochote kile. Ukiwa na afya unaweza kufanya chochote, lakini bila afya huwezi kufanya chochote. Kwa miaka 12 huyo mwanamke anateseka, anatokwa na damu.
Ni jambo ukifikiri madhara yake tu hayaishii kwenye uchumi, yanaenda mbali sana kisaikolojia, yanaenda mbali sana katika hali ya moyo wake ulivyokuwa. Ni jambo ambalo lilimuumiza sana, na si tu yeye, mbali na kugharimu hali ya uchumi na mazingira mengineyo, familia ilikuwa katika kipindi kigumu, miaka 12. Ni dhahiri ya kwamba alikuwa hata kujumuika na katika mazingira ya matukio ya kijamii inakuwa ni ngumu, kwa sababu itakuwaje awe katika mazingira kwa shida aliyokuwa nayo. Lakini atafanya nini? Alifanya chochote ambacho anaweza kufanya, na wale matabibu, madaktari, waganga na wote wale ambao huenda aliwaendea kuomba msaada, nao walifanya kwa kadiri ya taaluma, uwezo wao, uzoefu, lakini ilikuwa ni kwamba isivyo bahati, mwanamke huyu hali yake ilizidi kuwa mbaya. Unaweza ukafikiri kwa lolote alilolifanya, kwa bidii yote aliyoifanya, lakini hali yake ilizidi kuwa ni mbaya. Huenda alienda sehemu ya mganga, tabibu mmoja, akamwambia mimi nitakusaidia. Okay, fanya hivi na hivi na hivi, toa na hiki na hiki na hiki. Akafanya, lakini hali yake hapana. Akasema ngoja niende nikajaribu kwa huyu. Akamwambia hilo tatizo lako ni dogo, mimi nitakuhudumia, fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ikawa hapana. Kwa ndani ya miaka 12 tusichojua ni kwamba aliwaendea matabibu wangapi, lakini pia Biblia haijaweka wazi kwamba hivyo vitu vyote alivyogharamiwa ni vitu vingapi, lakini vitu vyote inaeleza katika namna ya kumsisitizo kuona aligharamiwa vitu vingi. Hello, na mimi nanifuatilia kwa ukaribu huyu mwanamke. Matabibu hawakuwa na uwezo, walikuwa na uwezo, lakini sio kwenye shida ya huyu mwanamke. Shida ya huyu mwanamke ilikuwa haipo kwenye uwezo wa kibinadamu. Matabibu walishindwa. Watu wote wale ambao walikuwa na uwezo na uzoefu wa kufanya wanachoweza kufanya kitaaluma, kama ni madaktari, waligonga mwamba kwa huyu mwanamke. Maandiko yanasema huyu mwanamke aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, kwa maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Imani, ndiko anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia kuna kutokana na neno la Mungu. Kwa hiyo huyu mwanamke ni dhahiri alikuwa anasikia habari za Yesu Kristo akiwa kwenye miji mingine. Bwana Yesu anaponya, Yesu anao uwezo hata wa kufufua. Alikuwa anasikia hizi habari, lakini naamini kuwa ilikuwa ni ngumu kwake kuhudhuria mikutano ya mbali ya Yesu Kristo kutokana na hali aliyokuwa nayo. Lakini ikatokea siku moja kwake ilikuwa ni nafasi pekee, akasikia Yesu anapita. Bila shaka haikuwa mbali na mahali anapokaa. Aliposikia Yesu anapita, ndani yake ilijengeka imani. Yesu anapita, huyu niliyesikia habari ya kuwa anaweza kuponya viwete wakatembea, viziwi wakasikia, vipofu wakaona. Huyu Yesu ambaye nimesikia kwamba anao uwezo wa kufufua. Mwanamke huyo akajisemea mwenyewe moyoni, imani, nitaenda kwa Yesu. Ni kweli sijaweka appointment naye kwamba nikutane naye, lakini nitaenda. Sijui ya kwamba huko anakoenda anaenda kwa ajili ya ratiba gani, lakini nitaenda kwa Yesu. Nimesikia anapita, hapana, sitakubali kukaa nyumbani. Kwa dhahiri kwanza nimeshapoteza kila kitu, na sasa hapa sina cha kupoteza zaidi, na nikikaa hapa nijionee huruma, siwezi kufaidi chochote zaidi, nitakufa katika ugonjwa wangu. Wanadamu wameshindwa, Msaada pekee na tumaini pekee hapa lililobaki leo kwa Yesu. Watanioneje? Wacha vyovyote vile wanione, lakini mimi nitaenda kwa Yesu. After all, zaidi ya yote nikisema watanioneje, kwani katika ugonjwa wangu nani anajali? Mimi sitajali hivyo kwamba ni nani ananichukulia. Itagharimu kumfata kiasi gani mpaka nimkute? Akasema vyovyote vile, kama atakuwa anatembea hatua ndefu na mimi nitatembea hivyo, ila moyoni mwake aliweka, nikigusa tu pindo za vazi la Yesu nitapona. Imani, maandiko yanasema kitabu cha Ibrania sura 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani na imani alikuwa nayo mwanamke. Imani aliyokuwa nayo ni kwamba mambo aliyokuwa anatarajia ni kupokea uponyaji, na kutoka moyoni mwake alishaweka sehemu ya mguso ambayo alijua hii kwayo nikigusa nimepona. Akachukua hatua. Imani, maandiko yanasema kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26, imani bila matendo imekufa. Kama vile mwili bila roho umekufa, vivyo na imani. Ungesema oh, mimi nina imani, naamini Yesu Kristo anaweza kuniponya, akakaa pale, asingeona uponyaji. Ili tuone matokeo katika kile tunachokiamini ni imani. Imani jumlisha matendo ndipo inaleta matokeo tarajiwa. Imani jumlisha matendo. Imani ilikuwa moyoni mwake, matendo ni ile hatua aliyoichukua. Kwa imani lazima ikupe kufanya kitu. Imani haikufanyi ukae, inakufanya uchukue hatua. Hiyo ni imani ambayo tunayo katika Kristo Yesu yenye matokeo. Naona Yesu Kristo hata alipokuwa anawakuta wagonjwa, anamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Amwambia akae pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, kina Petro alipomkuta mgonjwa aliyekuwa kiwete kwenye mlango uitwao Mzuri, Matendo sura ya 3, akamwambia hatuna chochote cha kukupa, kwa jina la Yesu simama uende. Maandiko yanasema Petro akanyosha mkono wake akamnyanyua. Imani lazima iwe na matendo. Hajamwacha pale, akaitendea kazi. Ingereza anasema aka exercise faith, akamwinua. Anapomwinua anakiona nini? Kile ambacho anakiamini, sio kwamba kwa sababu ya hali ya ukiwete alionayo, anaamini kwamba amepona. Kwa anaposema kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima, siangalii hali ulionayo,